Changamoto ya upatikanaji wa mawasiliano ya uhakika ya simu eneo hili la historia kubwa ya makumbusho ya mashujaa waliopigana vita ya Majimaji mnamo mwaka 1905 hadi mwaka 1907 Nandete Kilwa mkoani Lindi bado ni kubwa licha ya kujengwa mnara wa kampuni ya simu ya serikali TCCL, lakini bado mawasiliano haya hayapatikani kwa uhakika. Vifurushi vya wateja hupotea bila matumizi, wengi wao hulazimika kujitenga kwa muda maalum juu ya vilima vidogo katika kijiji hicho kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki. Tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Nandete na hapa anaeleza ukweli wa jambo hili na jitihada gani zilizofanyika mpaka siku hii ya leo.
Unasikia, hii inakuwa changamoto. Nimeshapeleka taarifa kwa DC, nimeshapeleka taarifa kwa mbunge, unanielewa? Bahati mbaya taarifa majibu hayapatikani. Mnara tangu ujengwe una miaka 4 au miaka 3. Mawasiliano yakishafika kuanzia saa 3 mpaka saa 12 mawasiliano hayapatikani. Tunaomba uwezekano kama upo, taasisi husika ije ifanye marekebisho. Kama uwezekano huo hakuna, basi waje watoe mnara wao, kwa kuwa unatupa tatizo. Watu wanaweka vocha, kinachozungumzika hakieleweki. Sasa naomba taarifa hii waipokee sehemu mbalimbali, ili swala hili sisi Wanandete tuna kilio hicho.
Mnatumia mnara gani ambao unaleta shida?
Tuna TTCL. Nishaenda paka makao makuu wilayani, nimeshaenda paka TTCL pale nini makao makuu yao. Wakaniambia mpigie wa makao wa mkoa. Nikampigia wa mkoa, majibu kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Sasa watu wananilalamikia kama kiongozi, mimi ni kioo cha jamii. Ninapopeleka taarifa sehemu husika inatakiwa ipatikane jibu la msingi, lakini kama lipatikane jibu inaonekana kama mimi natembea barabarani kwenda kama mwenda wazimu au sitoi taarifa yote ya msingi. Sasa nilikuwa naomba hili swala lifanyiwe muhimu sana. Alafu pili, hapa yenyewe sisi tuna shughuli ya Majimaji, tunakuja na ugeni mbalimbali. Tuna siku ya karibu tu mwezi wa 8 au mwezi wa 9 itakuwa siku. Sasa kama ugeni unafika, tunataka sasa linatokea matukio kama haya. Tunataka tufanye mawasiliano. Tunapata wapi mawasiliano? Sasa nilikuwa naomba kama uwezekano wa TTCL umeshindikana, basi waje waunganishe madishi mengine ya Airtel ili tufanye mawasiliano kwa wakati, au Tigo. Hilo ndio kilio chetu cha watu. Atakuja DC hapa kuja kuzungumza na uongozi. Kwa maana hiyo hatujapata sasa taarifa kusema rasmi, lakini walisema pengine wiki hii kabla tarehe 12 leo, kesho tutapata taarifa.
Na kuna umuhimu gani kwa yule ambaye afahamu mnaposherehekea hiyo sikukuu?
Umuhimu kwanza, sisi wa Matumbi 6 Desemba kama unaisikia sikia, ndio kisa cha mkasa na chachu kuu ya kupata uhuru wa Tanzania.
Tarehe? Tarehe?
6 Desemba anaitangaza Nyerere, Matumbi anapandisha bendera, nini anashusha bendera Marekani, Mjerumani. Kwa maana hiyo, ili wazee wetu walikaa kukataa ukoloni mambo leo, walikuwa wanatumikishwa kufanya kazi pasipokuwa na malipo, na walikuwa wamepanda pamba, wakaambiwa wakapande, walipopanda wakaambiwa tena warudi wakapunguze pamba. Wazee wakasema mbona sisi tunafanya kazi pasipokuwa na malipo, inakuwa kuwaje? Wakakaa kwenye kikao chao. Sisi zamani kulikuwa na mambo ya kukaa wanalima pombe, afu mnakaa kwenye ukumbi, mshakaa kwenye ukumbi, mnakaa pale mnashauriana wakati wanakunywa pombe. Bahati mzuri, baada ya kushauriana pale, alikuwepo mzee Lindimio Machela pamoja na mwenzake nini huyu Mandai, Lindimio Mandai. Ndio waliokaa pale wakahamasisha wenzao wakaja kukoa pamba. Ndio maana ya Majimaji kukaa kuitumbukiza, maana yake wazee wetu walipambana kukataa ukoloni mambo leo.